Ona anacheka kama mazuri. Unajua bana, hii shughuli ina wenyewe.
Kwa nini?
Na wana shughuli hii ni Simba. Na mechi kubwa kama hizi ni za Simba. Kama ingetokea Simba ameingia fainali, basi leo ilikuwa hatari sana. Sasa pongezi kubwa sana kwa wananchi wamejaa, na tuwapongeze sana kwa mganga wao. Lakini pongezi ya pili sana nimpe sana Mayele. Amecheza kama ni Mtanzania. Mipira nje anachukua, ajitoa, yaani kama Mtanzania. Alafu wenyewe wananchi yao wamepoa. Kwa hiyo tuache ujanja ujanja, timu zetu tuweke hela. Tuache ujanja ujanja.
Yaani kuna ujanja ujanja Issa umefanyika.
Umeona jamaa wale? Wametia goli la kwanza, walivyochomoa ikaweje?
Wakaanza kufight.
Quality, quality. Watu wamesajili, wametia hela. Huwezi mchezaji unampa milioni 7 au milioni 4. Yaani player mwana familia yake akapambane tu unampa milioni 7. Tia hela. Chukua watu ambao wanajua, chukua player ambao ni wazuri, leta hapa tupate starehe. Sisi starehe sio msura kama ni crown full wise napata starehe, ni hela hii. Sasa haiwezekani eti wewe uchukue KST afu upate starehe. Haiwezekani. Hii ni hela.
Issa, umekuwa mchezo wa aina gani kuja kushuhudia? Ni finali kweli na haki?
Kwa mara ya kwanza wajua 93 mimi nilikuwa mtoto sana, nilikuwa mdogo.
Yanga walikuletea finali.
Ingawa lakini nilikuwa mdogo. Lakini hii nimeshuhudia live, nimeona na ni historia kwangu kwamba nimeweza kushuhudia fainali ya shirikisho. Kwa hiyo kiukweli niwaambie tu, ukiwa ni mwanasport lazima leo uje uone hii game.
Kushuhudia finali.
Yeah, nimeona game ilikuwa nzuri, watu wamejaa vizuri, lakini kiukweli quality tumeiona. Quality ya wachezaji tumeona. Tuweke hela, tuache ujanja ujanja. Tuache?
Ujanja ujanja.
Tuweke hela, tuweke hela.
Fighting spirit ya Young Africans umeiona pia siku ya leo, namna ambavyo walikuwa nyuma kwa goli moja mpaka wanakuja kusawazisha.
Sababu leo ya Nabi haikuwa nzuri.
Lakini alioassist ametokea saba.
Ni si kwanza. Huwezi kuwatoa mabeki waliochanganya afu unawaingiza. Ndio shida ambayo imetokea hapo. Swala la washambuliaji no doubt. Lakini swala la kutoa mabeki wawili afu unaingiza wengine. Leo Nabi leo ana haha, ana muhaho Nabi. Leo hakuwa sawa leo. Haitakiwa waache wale wale wapambane washinde. Na
Leo mnakuja kuwatazama watani au mnakuja kucheki boli tu?
nadhani umeona Simba leo. Simba walivaa kawaida kama hivi, baadhi ya wamevaa jezi zao wametulia. Hakuna mtu mwana Simba yote alishangilia. Lakini wenzetu Yanga wangeshangilia.
Lakini umecheka hapo wakati nakukuta.
Hii ni nyimbo. Ona anacheka kama mama.
Nadhani wanaelekea sasa Algeria, wana nafasi ya kufanya vizuri kama ambavyo walifanya mbele ya Club Africain.
Kwani shawakuta. Hii dua yangu ilikuwa hiyo na mimi nilipost leo. JSM alinipa tiketi, akanipa na gate pass. Kama ndugu yangu naenda kule uwanjani, lakini dua yangu kubwa Yanga pasuke. Na kweli kapasuka.
Unaona hana nafasi nyingine tena.
Hana nafasi yoyote aondoke, sababu akichukua ndoo hii mama yangu, hajachukua ndoo raha tuna. Chooni wapo, uani wapo, masokoni wapo.
Lakini watavaa medali za CAF.
Sawa, lakini ndoo sio ya kwao.
Wanasema wakina Dennis Nkane wanavaa, wakina Dikijobu wengine kule wapo.
Ndoo sio ya kwao.
Ila mnakubali kama wachezaji wao wanavaa medali.
Tunakubali. Yeah, tunakubali, lakini ndoo sio ya kwao. Ni game ilikuwa tamu nzuri, jamaa wako vizuri sana, wanakwenda wacheza. Alafu timu yao ndogo sana hii ya Waarabu. Kule kwao kama Azam. Timu hiyo wacheza leo ya Yanga kama Azam kule kwao.
Kwa namna unavyomuona Fiston Mayele amefunga goli la 7 leo la mashindano.
Mayele kiukweli mpambanaji sana, anaweza, anajitoa, na mimi nimemkubali leo.
Umemkubali?
Leo nimemkubali Mayele.
Umemkubali Mayele?
Yaani leo yaani anapambana kabisa, yani unafikiri Tanzania. Alafu wenyewe wananchi yao wamelala.
Wenye nchi ni wakina nani?
Si wenyewe wananchi yao wale kama kina Shua Boy, kina Mdathiri, wengi pale mbele.
Una lolote la kuambia watani zako sasa?
Timu zote mbili kubwa, waeke hela, waache waeke hela.
Timu zote mbili kubwa?
Waeke hela, waache usanii, waeke fedha. Sio auze jezi tu, waeke hela. Waweke hela. Uweze kuuza biashara kama una mali. Uweze kung'aa kama hujanunua mali. Sio kama hapa mimi nimenunua Uturuki. Uturuki, Uturuki.
Issa.
Kwa hiyo lazima uweke hela upendeze.
Kwa lazima mtu.
Weka hela. Umeona hii dhahabu hii. Umeona? Yote dhahabu. Umeona? Umeona? Yote dhahabu. Hii Gucci. Alafu hii hapa 7.
Wacha bana.
Weka hela.
Lakini umefurahia pira la leo.
Sana. Furaha furaha.
Awali haya Tumefanya.
Lakini furaha leo kimya kimya. Unajua tena niko na wenyewe hapo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.